Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Kwa majina yangu naitwa Jamila Yusuf, mkuu wa wilaya ya Mpanda. Napenda kutumia nafasi hii kuwatangazia na kuwakaribisha wananchi kushiriki katika mbio za Mwenge wa Uhuru ambazo zitaanza rasmi katika wilaya yetu ya Mpanda tarehe 11 mwezi wa 9 2024. Mbio hizi za Mwenge wa Uhuru zitaanzia katika halmashauri ya Nsimbo ambapo tunatarajia kupokea Mwenge wa Uhuru ukitokea wilaya ya Mlele. Mara baada ya kuwasili halmashauri ya Nsimbo, tunatarajia Mwenge wa Uhuru utakimbizwa kwa takriban kilomita 139 ambapo utakagua, utatembelea pamoja na kuzindua miradi katika halmashauri ya Nsimbo ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 1.042. Miradi ambayo tunatarajia itembelewe na Mwenge wa Uhuru mara baada ya kuwasili katika halmashauri yetu ya Nsimbo. Kwanza, eneo la mapokezi ni kata ya Uruila, eneo la Mission. Na baada ya mapokezi, Mwenge wa Uhuru utaelekea shule ya sekondari ya Uruila ambapo kutakuwa na klabu ya utunzaji wa mazingira. Mwenge wa Uhuru utazindua klabu pale, lakini pia utapanda miti ikiwa ni ishara ya utekelezaji wa maelekezo ya serikali ya kuhakikisha tunapanda miti pamoja na kutunza mazingira. Baada ya kutoka kwenye mradi huo wa shule ya sekondari ya Uruila, Mwenge utafika kwenye mradi wa maji ambao upo katika kijiji cha Ikondamoyo, na mradi ule wa maji thamani yake ni shilingi milioni 519, na eneo lile Mwenge wa Uhuru utatembelea na kukagua uendelevu wa mradi wa maji ambao ulizinduliwa na Mwenge wa Uhuru mwaka 2022. Mara baada ya kutoka kwenye mradi huo wa maji, Mwenge wa Uhuru utaelekea kwenye mradi wa mtu binafsi ama mradi wa kijamii MSS Total Ground, ambapo Mwenge wa Uhuru utakagua na kuona ni kwa namna gani serikali imeweka mazingira rafiki kwa ajili ya uwekezaji na uwekezaji ambao umelenga haswa kuwalinda watoto dhidi ya vitendo vya ukatili, lakini na kutoa fursa kwa watoto kwa maana ya kuwawekea mazingira rafiki ya michezo na usalama wa watoto muda wanaokuwa kwenye michezo. Mara baada ya kutoka hapo kwenye mradi huo wa kijamii, Mwenge wa Uhuru utaelekea kwenye mradi wa vijana ambao wamenufaika na asilimia 10 ya mapato ya ndani ya halmashauri, ambayo ni maelekezo ya serikali ya kuhakikisha tuna halmashauri zinatenga asilimia 10, kwa maana asilimia 4 kwa ajili ya wanawake, asilimia 4 kwa ajili ya vijana na asilimia 2 kwa ajili ya watu wenye ulemavu, na asilimia hizo 10 zinatoka kwenye mapato yao ya ndani. Na pale Mwenge wa Uhuru utakagua shughuli za vijana ambao walipokea mkopo kutoka halmashauri ya Nsimbo takriban shilingi milioni 9. Watakagua na kuona ni kwa namna gani mikopo hiyo imeweza kuwanufaisha vijana katika halmashauri yetu ya Nsimbo. Baada ya kutoka kwenye huo mradi, Mwenge wa Uhuru utaelekea shule ya sekondari ya Mkaso ambayo ipo kule kata ya Kapalala, na pale Mwenge wa Uhuru utazindua nyumba ya walimu 2 in 1 ambayo imejengwa kwa shilingi milioni 110. Na baada ya uzinduzi wa mradi huo, Mwenge wa Uhuru utaelekea kata ya Itenka, kijiji cha Itenka B, ambapo kuna zahanati ambayo zahanati hiyo imejengwa kwa nguvu za wananchi na serikali kuu ikaleta fedha kwa ajili ya umaliziaji shilingi milioni 50. Kwa mradi ule hadi kukamilika kwake umegharimu takribani shilingi milioni 65. Kwa hiyo pale Mwenge wa Uhuru utazindua mradi ule wa zahanati. Lakini pia eneo hilo tunategemea Mwenge wa Uhuru utagawa vyandarua na kuna mitungi ya gesi ambayo kama wilaya tumejipanga kuitoa, ambapo pale pia kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru atakabidhi mitungi isiyopungua 20 kwa ajili kwa wananchi, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa kuhakikisha matumizi ya nishati safi ya kupikia inafikiwa na inatekelezwa na wananchi wetu wa wilaya ya Mpanda. Mara baada ya kutoka pale, Mwenge wa Uhuru utaelekea kata ya Ibindi ambapo kuna daraja, na katika daraja ile tunategemea Mwenge wa Uhuru uweze kuzindua daraja lile ambalo limetekelezwa chini ya usimamizi wa TARURA. Mara baada ya kutoka kata ya Ibindi, tunatarajia Mwenge wa Uhuru utaelekea Kata ya Sitalike kwenye viwanja vya Mkesha ambapo ni shule ya msingi ya Sitalike. Na lile daraja ambalo limejengwa pale Ibindi gharama yake ni shilingi milioni 236.8. Na utakapofika viwanja vile vya shule ya msingi ya Sitalike, Mwenge wa Uhuru utakesha pale. Kutakuwa na shughuli zinaendelea ambapo kuna mabanda kutoka ofisi za serikali na taasisi za serikali, kutakuwepo pia na mabanda ya wajasiriamali, lakini eneo lile pia kutakuwa na kongamano la vijana wasiopungua 1,000 ambalo litafanyika kwenye viwanja vile vya eneo la Mkesha shule ya msingi ya Sitalike. Tumie nafasi hii kualika sana wananchi wa halmashauri ya Nsimbo kujitokeza katika maeneo yote ambapo Mwenge wa Uhuru utapita, kuzindua miradi lakini pia na kutembelea miradi pamoja na eneo la mapokezi na eneo la Mkesha. Tumejipanga pia kama wilaya kuhakikisha eneo la Mkesha, eneo la mapokezi linakuwa na burudani kwa sababu Mwenge wa Uhuru pia ni shamra shamra na sherehe. Kwa eneo lile litakuwa na burudani za kutosha za wasanii kutoka ndani ya wilaya lakini pia na hata nje ya wilaya.
Hii ni Bugoma TV.